Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kairuki amesema ofisi yake imeongeza muda wa uhakiki mpaka Aprili 12 mwaka huu kwa wale ambao hawajakamilisha uhakiki na kuwasilisha ripoti zao.
Kwa kweli inatufanya tunakuwa tumechezea mapato yetu ya ndani, mapato ambayo yangeweza kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine. Kwa niseme tu kwamba kupitia serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba eneo hili linasimamiwa vya kutosha ili kuhakikisha wale wanaolipwa ni wale tu ambao wanastahili kulipwa mishahara pamoja na malipo mengine mbalimbali kama watumishi wa umma, kama kweli ni watumishi wa umma wanaostahili na si vinginevyo.
Ubadhirifu huo unabainika baada ya Rais John Pombe Magufuli kutoa agizo la kuondolewa kwa watumishi hewa katika mfumo wa malipo ya mishahara. Nikiripoti kutoka ofisi ya TAMISEMI jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.